Hapa na toka nitoe action moja tu hapa ya huyu jamaa. Hebu nenda kwanza, nitakukuta huko huko. Sasa wewe hapo, wewe hivi mimi toka lini naanza kuyafuatilia maisha yako eh? Kwa nini sikusema? Najua kabisa hili jambo la ubinafsi eh? Yangu ni la kwangu mimi eh? Kuna kitu kinanishangaza sana chifu, samahani. Hivi kwa nini Black Wizard alijue eh? Na JM eh, kapteni ajue, alafu sisi ambao tunakulinda wewe na raia tusijue? Bora raia wako wasingejua, lakini sisi askari tungejua. Alafu kwa nini ufanye ubinafsi? Wewe kama nani kwenye ili kasri ili ujue kila kitu? Wewe kama nani eh? Mabuti. Alafu kingine ambacho kinanifanya wewe ni kushangae zaidi, mbona una shobo wewe eh? Mambo yako maisha yako uyafuatilii eh? Alafu unakuja kunifuatilia mambo yangu mimi, hivyo una matatizo. Sasa nakwambiaje, sio mimi Chifu Buganda, wala sio JM, wala sio Black Wizard. Hakuna ambaye ataweza kukwambia chochote. Aya, ondoka. Hatimaye umekuja rafiki yangu kipenzi. Natumai utakuja na majibu mazuri kwa sababu umekaa muda mrefu sana na Chifu Buganda, angali hakuwa yuko mwenyewe tu, na hisi siri zote amekwambia. Unajua nini Afande Amara? Hii sio mara ya kwanza. Mara ya kwanza tulienda msituni, sawa, kutwa nzima tuko huko, tukamwambia kwamba hatujaona chochote cha ajabu, alinifokea sana, sawa eh? Lakini leo kazidisha mara hizi mara mbili yake. Mimi sitaweza kuvumilia Afande Amara, nakwambia kabisa. Yaani bado wanaendelea kufanya siri. Ina maana sisi hatuthaminiwi hapo. Unauliza nini tena? Awali ya yote mimi naona kwanza tutulize akili ili tujue tu tunafanya nini. Ah, baba, kwa sasa ninaona ni muda maalum wa kuchukua ufalme wangu. Ah, hapana. Yaani sasa hivi Chifu Buganda anakutafuta kama pesa. Sasa nitaendelea kujificha mpaka lini baba? Haiwezekani Amara, haiwezekani. Siwezi kuwa askari ambaye sithaminiwi. Sasa Afande Mabuti, wewe utafanya nini? Utafanya nini ukiwa kama wewe ni askari tu hapa? Wewe endelea na uaskari wako, sawa eh? Lakini mimi naenda kujiuzulu. Mimi siwezi kuwa askari ambaye sithaminiwi hata mara moja. Kujiuzuru? Ina maana unaenda kuuacha uaskari, unaenda kujivua.
Jamani, nakupenda sana, nakupenda sana we baba. Yaani unaninogea, umenileta huku ili ni enjoy tu.
Sio enjoy tu, nataka ufurahi kabisa. Ah, yaani mimi na mapenzi ya kumchanganya mtu kweli kweli. Yi. Yaani Afande Mabuti, yaani mpaka huku tena, yaani Afande Mabuti. Aha, nimeingia hadi chooni. Samahani sana, naona mko wawili sasa, lakini nimekuja kukwambia kwamba nimekuja kujiuzulu. Mimi sio askari tena, sio askari wako tena. Mimi naenda kuwa raia kama raia wengine. Haiwezekani, sithaminiwi. Nitakufungulia akaunti ya TikTok ya kulipwa huku unanitazama, na maanisha ya kwamba nitafunga safari kutoka kwangu mpaka hapo ulipo. Haijalishi utakuwa nyumbani ama utakuwa kazini, nitakufungulia akaunti yako ya kulipwa ya TikTok kwa dakika 20 tu. Cha kufanya wewe sasa ni DM, ni cheki kutumia namba hizi hapa 0696359447. Namaanisha ni hizi namba ambazo unaziona katika hii screen yako. Nafungua kila akaunti mpya, akaunti ya kulipa na TikTok kwa 50,000 ya Kitanzania. Natoka hapa nilipo mpaka nakuja hapa na kufungulia akaunti yako ya kulipwa huku unanitazama. Usalama 100% kwa 100.